Wasahlan mwanafunzi mpendwa na wasikilizaji wote, tunawakaribisha sana katika masomo haya ya mtandaoni. Karibu.
Asalamu alaikum mwanafunzi wangu msikilizaji, naomba nichukue nafasi hii kwa heshima kubwa nikukaribishe katika kipindi chetu cha haya masomo yetu ya mtandaoni. Na kabla hatujaanza, ni vyema uende pale chini kwenye kikasha kisha usubscribe. Mbona wasubscribe? Tunakuhimiza usubscribe kwenye video hizi ili uwe mtu wa kwanza, yule mtangulia kisimani. Kumbuka Waswahili walisema mtangulia kisimani hunywa maji maenge, kuyanywa maji yakiwa safi, yakiwa bado hayajavurugwa, yakiwa bado hayajachafuliwa. Kwa hivyo ni vyema usubscribe hivi kwamba tunapoweka video unakuwa kati ya watu wa kwanza kuipata video hiyo, au sio? Somo letu ni kuhusu viambishi. Viambishi. Na tunapoanza, naomba tuanze kwa kujiuliza, hili neno viambishi au kiambishi limetokana na kitenzi kipi? Neno kiambishi limetokana na kitenzi ambisha. Ambisha, ambisha. Maana ya kuambisha ni kufungilia au kuongezea. Kuambisha ni kufungilia au kuongezea. Mfano, nina uhakika kuwa labda umewahi kusafiria ndani ya gari moshi. Ndani ya gari moshi, nimekuwekea bomba ili uone kwamba ni gari moshi. Sasa iwapo hiki ndicho kichwa cha treni, huwa huku nyuma wanafungilia yale mabogi. Kwa hivyo hilo litakuwa sasa ni bogi la kwanza, kisha wanafungilia bogi jingine. Kwa hivyo sasa inakuwa hiki ndicho kichwa cha treni, kisha wameongezea kwenye kichwa cha gari moshi yale makochi au mabehewa. Sasa huku kuongezea, na gari moshi laweza likawa limeongezewa au limefungiliwa mabehewa mengi, 10, 20, kulingana na uzito ama uwezo wa kichwa cha gari moshi. Kwa hivyo kuambisha ni kufungilia. Kwa hivyo wakati wowote unaposikia kiambishi, kitu ambacho chafaa kukujia ndani ya mawazo yako ni kwamba ni kufungiliwa au kuongezewa. Jinsi ambavyo tumeona kwenye gari moshi huwa kunafungiliwa yale makochi ama yale mabogi. Ushafahamu hapo? Sasa tuje, nini maana ya kiambishi? Kiambishi huwa ni kipashio cha lugha, au nitumie lugha nyepesi niseme ni silabi ambayo hufungiliwa au huongezwa kwenye mzizi wa neno. Sasa hapo panakuja neno jingine. Mbona mwalimu ataja mzizi wa neno? Kwani maneno humea kama mmea? Ndio. Hebu tazama. Iwapo nina mmea, mmea huanzia kwenye mizizi. Kisha kutoka kwenye mizizi ndipo mmea unachipuka, unaanza kuota, ndipo upate shina, baadaye matawi au matagaa, baadaye majani, baadaye maua, kisha matunda. Kwa hivyo sehemu ya chini kabisa ambayo hubaki hapo chini ikiwa imeshikilia mmea huo ni sehemu ya mzizi. Vivyo hivyo, kwa hivyo tumeona kuwa mzizi ni sehemu ya chini ya mmea ambayo ndiyo huwa imeshikilia mmea huo imara. Kuwa licha ya kwamba hebu nikuchoree ndipo uweze ukafahamu nazungumzia kuhusu nini. Haraka nimekuchorea mmea. Hebu tazama. Mmea huu kabla haujamea ndipo uitwe mmea, ulipata kushikiliwa chini na sehemu iitwayo nini? Mizizi. Kisha ukachomoka au ukachipuka kwenye ardhi, Ndipo baadaye ukaanza kupata shina. Baada ya kupata shina, matagaa au mapogoo au matawi yakajitokeza kwenye shina, ndipo mmea ukazidi kukua ukafika kwenye kilele au kilelecha, huku kwenye matawi kukaanza kupata na majani. Ushaona? Mmea unazidi kunawiri, kisha baadaye ukaanza kupata na maua, halafu hayo maua yakikwisha kukomaa, sasa ndipo tutapata nini? Matunda ambayo huwa twayachuma. Hebu tazama, licha ya kwamba mmea huu unapata matawi na mapogoo na majani na matunda, mizizi inabaki papo hapo, mizizi haibadiliki. Vivyo hivyo maneno huwa yana mizizi. Mzizi ni sehemu ya neno ambayo haibadiliki. Tazama mfano huu. Niwe na mzizi pig, pig, pig. Kwenye huu mzizi pig utagundua nimeweka kistari kifupi hapa na hapa nimeweka kistari kifupi. Mbona nikaweka vistari hivyo vifupi? Nipe muda wa dakika moja, kisha utaona mbona nikaweka vistari vifupi huku. Tazama. A, L, pig, I, wa. U, C, tu, pig, a, ni, she. Aha. Wa, na, o, pig, wa. Je, umetambua nini tangu pale nilipoanzia? Umegundua kuwa kile nimekuwa nikifanya, sehemu hii sijaibadilisha, imebaki vivyo hivyo. Sehemu hii ya katikati ya pig imebaki vivyo hivyo. Kwa hiyo sehemu hii sasa isiyobadilika ndiyo huitwa mzizi wa neno. Kwa hivyo huu ndio mzizi, kwa sababu kutokana na huo mzizi ndipo neno sasa linaongezewa kabla na baada, linakuwa neno jipya. Mfano, nilianzia kwa pig, kabla nikaongeza a na li, baada ya mzizi nikaongeza i na wa, nikawa nimeunda neno jipya. Neno lipi? Alipigiwa. Mzizi umebaki vivyo hivyo, kabla nikaongeza u, c na tu, baada ya mzizi nikaongeza a, ni na she, nikawa na neno jipya. Neno lipi? Usitupiganishe. Mzizi umebaki hivyo, kabla nikaongeza wa, na na o, kisha baada nikaongeza wa. Mzizi umebaki, lakini nimeunda neno jipya. Neno jipya ni wanaopigwa. Sasa mwanafunzi, sababu ulioona ni kuandika mzizi pig, niliweka vistari ni kuonesha kuwa hapa paweza pakaongezewa silabi nyingine kabla, na hapa paweza pakaongezewa silabi nyingine baada. Tu pamoja. Hebu mwanzo subscribe kwenye chaneli hii kabla hujasahau, ndipo video hiyo nyingine itakayofuata uwe wa kwanza. Kumbuka, akutanguliaye chanoni hukuzidi tonge. Watangulie wengine katika kuzifuatilia video hizi, ndipo uwe wewe ndiwe utawazidi katika masomo, au sio? Aha.
Asante kwa kufanya hivyo. Sambaza video hii iwafikie wanafunzi wengi, au sio? Umefahamu mzizi ni nini? Tumesema mzizi ni sehemu ya neno ambayo haibadiliki, huwa yabaki hivyo. Kisha kwenye mzizi wa neno, kabla na baada, tunaongeza silabi nyingine. Kwa mfano hapa nimeongeza silabi a na li, hapa nikaongeza u, si na tu, hapa nikaongeza wa, na na o. Hapa napo nilifungilia au niliongeza i na wa, hapa nilifungilia a, ni na she, hapa nikaongeza wa. Sasa sikiliza kwa makini. Silabi ambazo huongezwa au hufungiliwa kwenye mzizi wa neno ndizo huitwa viambishi, kutokana na kitenzi ambisha. Wakumbuka gari moshi ambalo lilikuwa limefungiliwa nini? Mabehewa. Basi sasa haya mabehewa tunayoyafungilia kwenye mzizi ndiyo yaitwayo nini? Viambishi. Kwa hivyo hivi ni viambishi, hivi ni viambishi. Na jinsi umetambua au umegundua ni kuwa vipo viambishi ambavyo huja kabla ya mzizi na vingine huja baada ya mzizi. Viambishi ambavyo huwekwa kabla ya mzizi huwa vyaitwa viambishi awali, navyo vile ambavyo huja baada ya mzizi huwa vyaitwa viambishi tamati. Umepata mambo hayo? Asante kwa kufuatilia kwa makini. Kwa hivyo, iwapo twaweza tukaulizwa tutaje kiambishi ni nini, tutasema ya kwamba kiambishi ni silabi ziongezwazo kabla au baada ya mzizi, ili kuunda maneno mengine, ili kuunda maneno mapya, ili kuunda maneno mapya. Kwa hivyo ukiulizwa katika mtihani utaje au ueleze maana ya kiambishi, utasema ya kwamba kiambishi ni silabi ambazo huongezwa kabla ya mzizi au baada ya mzizi ili kuunda maneno mengine ama kuunda maneno mapya. Ushafahamu? Hebu tuwe na mfano mwingine ili tuweze kuona iwapo sasa twaweza tukabainisha mzizi na twaweza tukabainisha viambishi. Nikupe kitenzi kama a, na, ye, ji, so, me, a. Hapo tuna neno anayejisomea. Iwapo twataka kutambua mzizi, tutajaribu kubainisha, manake hiki ni kifungutenzi. Kifungutenzi ni sehemu ya sentensi ambamo mna kitenzi. Sasa hapa tutajaribu tubainishe kitenzi ni kipi. Kitenzi ni soma, sio soma, ndipo tuwe na anayejisomea. Ukitazama hapa kitenzi ni soma na hapa tuna anayejisomea. Utagundua kuwa hapa som ndiyo sehemu Haijabadilika. Manake hii ilikuwa soma, hii ni somea. Kwa hiyo sehemu ambayo haijabadilika ni som, som. Kwa hivyo som ndiyo nini? Mzizi wa neno anayejisomea. Na hata unaweza ukazidi kunyambua hilo neno zaidi. Kwa mfano soma, waweza ukawa na somwa, someka. Ona, sehemu hii haibadiliki, sehemu hii imebaki vivyo hivyo, na tukasema sehemu ya neno isiyobadilika ndiyo huitwa mzizi wa neno. Na silabi zozote zilizoongezwa kabla ya mzizi au baada ya mzizi ndizo huitwa nini? Viambishi. Mambo haya unayapata? Nina uhakika umegundua kuwa mambo haya si magumu kama jinsi baadhi ya watu hutaka kuyafanya. Baada ya kufahamu hivyo, ni vyema uelewe kuwa hivi viambishi, kwa hivyo hapa hivi ndivyo viambishi awali, navyo hivi ndivyo viambishi tamati. Viambishi tamati. Sasa kila kiambishi huwa kina kazi yake. Kila kiambishi huwa kimesimamia jambo fulani katika lugha ya Kiswahili au katika sarufi. Kwa mfano, nikisema a ni kiambishi cha nafsi, yaani mtenda. A inasimamia yeye. Kisha na ni kiambishi cha wakati uliopo. Maanake iwapo ingekuwa wakati uliopita ningesema aliyesoma, lakini sasa ni anayesoma. Hiyo na ni kiambishi cha wakati. Ye ni kiambishi kirejeshi, maanake kinarejelea ni nani huyo. Ushaona? Kisha ji yaonyesha mtenda. Halafu kiambishi tamati e na a vyaonyesha mnyambuliko wa vitenzi, kwamba hiyo ni kauli ya kutendea. Ushafahamu? Sasa hasa katika mitihani utapata ukiagizwa ama ukipewa maagizo uhesabu idadi ya viambishi katika maneno au katika neno fulani. Swali hilo laweza likatahiniwa kwa njia tofauti, ama waweza ukapewa neno moja ukaambiwa uhesabu idadi ya viambishi katika hilo neno, au hasa wale wanafunzi wa shule za msingi hao waweza ukapewa majina au maneno manne, na kati ya hayo maneno manne ukaambiwa chagua neno lenye viambishi ama vitano au vinne kulingana na namna mtahini atakapokuwa ametahini. Swali ni je, mtu huhesabuje viambishi? Viambishi katika maneno huwa vyahesabiwa vipi? Ungependa kujua? Hebu kwanza subscribe kwenye chaneli hii kisha nikuonyeshe jinsi ya kuhesabu idadi ya viambishi katika maneno. Ushafanya hivyo? Sadakta. Unapoambiwa uhesabu idadi ya viambishi katika neno, jambo la kwanza, bainisha mzizi. Bainisha mzizi wa hilo neno. Na nimekwambia mzizi ni sehemu ya neno ambayo haibadiliki, kwa hata hilo neno likibadilishwa katika kauli zipi, mzizi huo hubaki vivyo hivyo, haubadiliki. Tuwe na mfano. Wa, na, o, wa, chu, ku, li, a. Hapo nina neno Wanaowachukulia. Kisha tumeambiwa hili neno lina viambishi vingapi? Hili neno lina viambishi vingapi? Hili neno lina viambishi vingapi? Aha, tukasema sehemu ama hatua ya kwanza ni kutambua mzizi wa neno, na mzizi wa neno utautambua kwa kujiuliza kitenzi asilia, kitenzi kile cha mwanzo cha mbele kabisa katika kauli ya kutenda kilikuwa ni kipi? Kwa mfano, katika neno wanaowachukulia, kitenzi ni kipi? Kitenzi ni chukua, sio? Kwa hivyo ukikwisha kugundua kwa kitenzi ni chukua, maanake unaweza ukawa na chukua, chukulia, chukuliwa. Hebu niandike ndipo uweze kufahamu. Chukuliwa, waweza ukawa na chukulisha, sio? Baada ya kufanya hivyo, unaangalia ama unatazama sehemu ya neno ambayo haijabadilika. Ukitazama itaanzia hapo, kisha sehemu ya neno ambayo haijabadilika ni chuku, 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 chuku. Kwa hivyo chuku ndio mzizi wa hilo neno. Chuku ndio mzizi. Sasa katika kuhesabu idadi ya viambishi katika neno, mzizi hauhesabiwi. Hebu nikukaribie. Mzizi hauhesabiwi kama nini? Kiambishi. Manake mzizi si kiambishi. Kwa hivyo unapohesabu idadi ya viambishi usihesabu nini? Usihesabu mzizi. Ushanipata hapo? Usihesabu mzizi. Kwa hivyo utabainisha mzizi, kisha sasa mzizi hutauhesabu, utahesabu viambishi awali iwapo vipo na viambishi tamati iwapo vipo. Kisha utaongeza idadi ya viambishi awali na idadi ya viambishi tamati, ndipo upate nini? Jumla ya viambishi. Mfano, neno letu lilikuwa ni wanao wachukulia, na tumebainisha mzazi ni chuku. Kwa hivyo viambishi awali ni vipi? Viambishi awali cha kwanza ni wa, kiambishi awali cha pili ni na, kiambishi awali cha tatu ni o, kiambishi awali cha nne ni wa. Mzizi tutauhesabu? La hasha. Kisha twende kwenye viambishi tamati. Kwa hivyo tutakuwa na li na a. Kwa hivyo sasa baada ya 4 tutakuwa na 5. Kwa hivyo neno wanaowachukulia lina viambishi vingapi mwanafunzi? Viambishi awali ni kimoja, viwili, vitatu, vinne. Viambishi tamati ni kimoja, viwili. Ongeza 4, ongeza 2, jumla ni ngapi? Viambishi 6. Ulikuwa umepata 6. Hebu sasa nitakupa zoezi na nitakupa maneno matatu pekee. Katika maneno hayo utanihesabia idadi ya viambishi, sio? Kisha tutalinganisha tuone ama umepata au hujapata. Huu mfano utabaki papo hapo. Kwa hivyo utakuwa na maneno mangapi? Matatu. Matatu. Neno la kwanza ni neno funguliwa. Neno funguliwa. Hesabu idadi ya viambishi katika neno funguliwa. Ungekuwa ushaanza kabla sijaandika neno la pili, ungekuwa sasa ushahesabu idadi ya viambishi. Neno la pili ni darasani, darasani, darasani. Ushahesabu. Kisha neno la tatu litakuwa na Marhaba, tuna maneno matatu. Neno la kwanza ni funguliwa, neno la pili darasani, neno la tatu ni ogelea. Haya, hebu sasa twende kazi, twende kazi, twende kazi. Tuanze kwa fungulia. Mwanafunzi, tumesema jambo la kwanza, bainisha mzizi. Mzizi sehemu ya neno ambayo haibadiliki. Hebu tuone mzizi. Je, katika kifungu tenzi hiki kitenzi asilia kilikuwa ni kipi? Eti umesema? Umeniambia kitenzi asilia kilikuwa ni funga, sio? Kisha tukawa funga, tendua, fungua, funguliwa. Aha. Kwa hivyo sehemu ya neno isiyobadilika ni fungu, fungu, fungu. Kwa hiyo umegundua kuwa katika kifungu tenzi funguliwa hakuna kiambishi chochote awali, hakuna kiambishi awali, hakuna kiambishi ambacho kiliongezwa kabla ya mzizi. Nimekupa mifano hii maanake wapo wanafunzi wengine ambao hufikiria kuwa maneno yote lazima yawe na viambishi awali. Sio maneno yote yenye viambishi awali. Kwa mfano hapa hamna kiambishi awali. Kwa hivyo baada ya kubainisha kuwa fungu ndio mzizi, kiambishi cha kwanza, cha pili, cha tatu. Kwa hivyo neno funguliwa lina jumla ya viambishi vingapi? Lina jumla ya viambishi vitatu. Iwapo ulikuwa umepata, jiwekee alama hii ya kupata, au sio? Hongera. Tuje darasani. Darasani mzizi ni darasa. Kisha hiki ndicho kiambishi tamati, kimoja tu. Kwa hivyo kiambishi tamati hapo ni kimoja. Ulikuwa umepata? Jipe mkwaju kwamba ulipata. Hongera. Tuna ogelea, ogelea, ogelea. Kiambishi ama kitenzi chenyewe ni eti oga? Hapana, ogelea ndicho kitenzi. Kwa hivyo kwenye ninio, kwenye kitenzi hiki ogelea, twaweza tukawa na kitenzi oga halafu ogelea. Kwa hivyo mzizi ni og, mzizi ni og. Kwa hiyo viambishi itakuwa ni kimoja, viwili, vitatu. Viambishi vingapi? Viambishi vitatu. Marhaba, nina uhakika umebainisha maana ya kiambishi, ukajua jinsi ya kutambua mzizi katika neno, kisha namna ya kuhesabu idadi ya viambishi katika maneno. Kabla sijafika tamati, naomba kwa unyenyekevu mkubwa na kwa uzingativu nitilie mkazo. Unapohesabu idadi ya viambishi katika neno, usithubutu kuhesabu mzizi kama mojawapo ya viambishi. Nenda ufanye mazoezi mengi zaidi, tafuta maswali mengine yanayotahini idadi ya viambishi, na hapo utakuwa bingwa wa mabingwa, au sio? Nimekuwa mwalimu wako Mwinyi Masharubu. Endelea kusubscribe, endelea kusambaza, tutumie ujumbe kwenye kikasha cha ujumbe, ndipo tuwe pamoja. Zipo video nyingi nyingi ambazo zinafuata, zifuatilie ujifunze zaidi. Kwa hayo nakwambia kwa heri.